Yanayowatesa wanawake kwenye vizazi, wengine vizazi vimetolewa, wengine wana uvimbe, mirija imeziba, wengine wakipata watoto wanakufa, wengine wanakufa pamoja na watoto, wengine wanafanyiwa operation. E Mungu, ardhi imekufa, wengine wakijenga kwenye ardhi wanapigwa, roho mbalimbali zinawaandama. Baba, tusikie. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua juu kabisa. Sema: Mungu Baba, Mungu Baba, ninasogea kwako, ninakuhitaji tena. Naomba kilio hiki kifike mbele zako. Naomba damu ya mwanao Yesu Kristo ikafute hatia zote na vilio vyote vya watu vinavyodaiwa kwetu, haki za watu zinazodaiwa kwetu, nguvu za watu, jasho la watu, taabu za watu zinazodaiwa kwetu. Ee Mungu, naomba usikie, na ukisikia ukasamehe, ukasamehe maovu yote na hatia zote, maovu yote na hatia zote. Leo hii na mchana wa leo, mimi fulani nainua mkono wangu juu niliyoshika ardhi, naomba kukutana na wewe. Ee Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, leo hii na mchana wa leo najiambatanisha na ardhi hii ya nchi takatifu.
Oh, Yesu. Yesu.
Ee Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, leo hii na mchana wa leo nainua mikono yangu juu, na mkono huu iliyoshika ardhi, naomba leo kupitia malango yote yale ya Israeli, yale ya uponyaji, yale ya matendo makuu, yale ya maadui zangu kushughulikiwa, malango ya harusi ya Kana, kaburi la Lazaro, birika la Siloamu, kaburi la Yesu na malango mengine yote, najiambatanisha na malango hayo kupitia ardhi hii leo. Naomba nikutane na wewe. Inua mkono ulioshika ardhi, funika macho yako.
Yesu.
Inua tu mkono juu, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli anakutana na mwanamke huyu na mwanamume huyu uso kwa uso, kama alivyokutana na Yakobo, kama alivyokutana na Yakobo, anakutana na mwanamke huyu na mwanamume huyu, anakutana na binti huyu anayekataliwa na kijana huyu na mtoto huyu. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo anakutana na wewe uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Baba, kutana na watu hao, kutana na Watanzania hao, kutana na haja za mioyo yao, kutana na shida zao, kutana na mateso yao kupitia ardhi hii iliyo madhabahu. Wewe ukapite na nguvu zako, wewe ukapite na nguvu zako kwa habari ya yote yale yaliyotendeka katika Israeli, yakatendeke katika maisha yao, yakatendeke katika maisha yao.
Walicholishwa kupitia misingi ya koo za baba zao na koo za mama zao, kila walicholishwa vyakula vya maagano. Sema, ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa habari ya vyakula najis, najis na mapato ya udhalimu iliyolishwa na kunyweshwa waliokula baba zangu na mimi mwenyewe, ambayo tunadaiwa sisi wanaukoo, tunadaiwa vyakula najis, mapato haramu ambayo tumekula na tunadaiwa vyakula hivi, mapato haya yameharibu maisha yetu, yamesababisha magonjwa, ufukara, umaskini, madeni, shida mbalimbali katika maisha yangu na maisha ya familia yangu. Leo hii, leo hii, ee Mungu wa mbinguni, ninaomba sasa kila chakula nilicholishwa, chakula najisi, mapato haramu, damu za watu, jasho la watu, taabu za watu, walilokula, walivyokula baba zetu wakatulisha watoto wao, leo hii naomba hivyo vyakula vipande sasa, hilo jasho la watu, taabu za watu zinazotudai, damu za watu zipande mahali popote zilipo, kuanzia utosini mpaka kwenye wayo wa mguu, zivurugike, zivurugike, zijikusanye, zijikusanye, zianze kutoka. Chukua mfuko uliokuja nao. Kama umekuja na mfuko, chukua mfuko, chukua mfuko, chukua mfuko, chukua mfuko. Sema, kila nilicholishwa cha wizi, cha wizi, cha wizi, kilichodhulumiwa, kilichodhulumiwa, mapato haramu, mapato haramu, vyakula najisi, popote nilipolishwa, ee Mungu, ee Mungu, kupitia maombolezo haya, popote vilipo, ving'oke, ving'oke ndani yangu, vianze kupanda, vianze kupanda. Vyakula najisi, mapato haramu, vyovyote walivyokula wazazi wangu, nikiwa viunoni, nikiwa tumboni, vyakula vya dhuluma, vyakula vya wizi, vyakula vya kichawi, chochote nilicholishwa, ee Mungu wa mbinguni, popote vilipo ndani yangu, vikusanyike, vikusanyike, vikusanyike mahali viliposambaa, vikusanyike, vianze kutoka, vianze kutoka, vianze kutoka kuanzia sasa, mahali popote vilipokaa, vilipojenga madhabahu ambavyo waliodhulumiwa wanalia machozi, wametulaani, wametulaani ili tupatwe na magonjwa na mateso na shida na umaskini, vurugu za ndoa na mambo mengine kama hayo. Kuanzia sasa ninavipandisha. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, sema kuanzia sasa, chochote kinachodaiwa na watu kilichoko ndani yangu, kuanzia sasa ninafungua kinywa, ukitapika, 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 popote kilipokaa, hata kama kimeenda kwenye tumbo la uzazi, kwenye mishipa midogo, mishipa mikubwa, kwenye viuno, kwenye nyonga, kwenye ini, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye mapafu, chochote nilicholishwa kupitia wazazi, vyakula Vya dhuluma, vinywaji na chochote kile. Ee Mungu, leo hii kwa sababu nimekutana na wewe, hivyo vitu vipande sasa. Fungua kinywa chako, vipande sasa, vipande sasa, vipande sasa, pasiwepo hata kimoja kinachokaa, hata vyakula vya kichawi na kiganga nilivyolishwa. Sasa fungua kinywa chako, vuta pumzi, vuta pumzi, ndiyo, vuta tu, vuta ndani, vuta ndani, vuta, toa nje, toa, vuta tena, unavuta kwa nguvu, vuta, toa, ndiyo, vuta tena, vuta, vuta kwa nguvu, vuta kwa nguvu, kila mahali, vuta kwa nguvu, toa, ndiyo. Ile mizimu iliyoko inadai kwamba ukoo wenu ulikula vyakula vya watu kwa dhuluma, ile vyakula vinatoka. Vuta tena, vuta tena, vuta, vuta, toa, toa, vuta, toa, vuta, toa. Sasa tunavuta haraka haraka, unavuta, unatoa, vuta, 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 toa, vuta, toa, vuta, toa, vuta, toa. Ndiyo, kwa jina la Yesu, vyakula vyote vya dhuluma, vyakula vyote vya dhuluma, vyakula vyote vya dhuluma ambavyo